Dadangu, unamfahamu huyo?
Hapana, nimemkuta hapa, lakini mimi naona bora tumsaidie.
Umemkuta akiwa anatembea au yupo hivi hivi?
Hivyo hivyo. Tumsaidie tu, labda anaumwa.
Ni mzima. Shika miguu.
Bwela bwela go mwana kumchezo wagoja. Bwela bwela go mwana kumchezo wagoja. Go mwana bwela gwe bwela wele wagoja. Go mwana bwela gwe yele yele wagoja. Bwela bwela go mwana kumchezo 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 wagoja. Pole sana. Pia tafadhali pumzika kidogo maana bado unaumwa.
Wewe ni nani? Na hapa ni wapi? Na nimefikaje hapa?
Pumzika kwanza, sawa? Nakuomba pumzika. Upo sehemu salama, punguza wasiwasi.
Leo nimeamka mtu mwenye furaha sana. Ila ni lazima niende kijijini kwetu.
Lakini kumbuka, kule sio salama kwako kwa kipindi hiki.
Zinduna, kumbuka baba yangu na mama yangu wote wamezaliwa kijiji cha Mtambakweli. Pia nataka kuhakikisha baba yangu yu hai au amekufa. Maana mara mwisho nilimuona hai, lakini pia sina uhakika. Lazima nirudi kijijini kwetu.
Sawa. Lakini kabla hujaondoka, kuna sehemu ni lazima tuende.
Wapi?
Ili tukaombe mizimu ya baba yangu tafadhali. Enzi wenye enzi na enzi za mabibi na mababu wa pande ya pwani ya bahari. Nimemleta hapa rafiki yangu, ndugu yangu, mgeni wetu kutoka kijiji cha Mtambakweli, Majali wa Mabwibwi. Majali wanahitaji kujua juu ya kijiji chao na siri ya uani, maana nusu wana kijiji wao wanakufa kwa matatanisho. Asanteni wakubwa.
Dadangu Zinduna, safari ya kwenda kijijini kwangu imeshafika. Ila nataka niulize, vipi kule Mzimuni? Maana sijui chochote kinachoendelea.
Tena umenikumbusha. Subiri kidogo. Majaliwa, tangu miaka 1972 hiki kitabu kina matukio mpaka miaka 1989, 1990. Naona maajabu, maana ni miaka mingi.
Sasa kina maana gani? Na kinazungumzia nini?
Ndio nataka nisome kwa sauti hapa ili na wewe upate kusikia.
Mume wangu, ukitoka asubuhi kurudi usiku, alafu nikihitaji haki zangu za msingi unaniambia umechoka.
Wewe ni mke wangu. Wewe mwenyewe siku hizi kazi ya shamba zimenibana.
Mume wangu, tangu unioe ndo tusishiriki hata tendo la ndoa. Ni kweli kini?
Nimekuelewa mke wangu. Ndani ya siku mbili tatu hivi utafurahi.
Na mimi nahitaji kuitwa mama fulani. Ukae ukijua kwamba nyumba bila watoto inapooza. Mume wangu, tafadhali.
Nimekuelewa mke wangu. Ngoja nipige kwa mzee Salimu eh. Sawa mke wangu.
Sawa mume wangu, safari njema.
Mzee mwenzangu, unajua katika shamba lolote lile ukipanda miogo kama vile alafu chini ukaweka karanga zinastawi vizuri sana.
Ndio. Sawa. Lakini ndugu yangu, kuna kitu kimoja ndio kilichonileta hapa.
Ndio. Ndio.
Nina shida. Sasa nikasema bwana niende kwa mzee mwenzangu labda atanisaidia.
Sasa usiongee bwana, naweza nikakusaidia shida yako.
Ndugu yangu, mimi nina ugomvi na shemeji yako. Kila siku tunagombana nyumbani.
Sasa mnagombania nini?
Ndugu yangu, shemeji yako anataka mtoto.
Mzee Mabwibi bwana. Sasa kama shida kubwa ni mtoto, si umpatie haki yake? Hiyo ni haki yake bwana.
Nakwambia wewe, na hapa tuko wawili tu. Iwe siri yetu. Iwe siri yetu. Jogoo hawiki.
Jogoo una maana hapandi mlima wewe?
Oho, ndivyo ninavyokwambia.
Mzee Mabwibi, yaani kumbe wewe miaka yote unakaa na tatizo hilo, wewe kweli msiri kweli kweli wewe. Hivi unasema kweli au unanitania?
Nakwambia kweli ndugu yangu.
Sasa sikiliza mzee Mabwibi.
Ndio.
Hilo ni tatizo kubwa sana uliokuwa nalo wewe. Ndio maana shemeji kila siku anapiga kelele kutaka mtoto. Na ukiwa na tatizo kama hilo, huwezi ukapata mtoto. Sasa sikiliza.
Ndio.
Kuna mtaalamu mmoja, mganga mmoja anaitwa Omar Chauma. Simpi Chinauma. Yaani tukienda huyo kwake tu, tatizo lote linakwisha hilo. Huyo ni mtaalamu wa tiba za asili. Yaani mwenyewe huyo jogoo anapanda mlima mwenyewe.
Kweli?
Yaani ninavyokuambia tatizo lako lote linakwisha, mtoto umepata. Na jogoo yule anapanda mlima kama kawaida.
Kweli?
Kweli. Sasa mimi ninavyokuambia kesho tu.
Ndio.
Kukicha tunakwenda kule. Sawa bwana?
Sawa, basi unaona tuagane. Sio kesho asubuhi mimi niko nyumbani.
Aha, kubwa. Aha. Unaona kijambo hapo? Bwana vipi? Karibu bwana.
Sawa, kesho asubuhi tutaonana.
Haya Haina tabu bwana. Haina tabu bwana.